Mkoani Morogoro, migogoro ya wakulima na wafugaji katika wilaya ya Mvomero katika mkoa huo bado inaonekana ni tatizo kwa baadhi ya vijiji vya wilaya ya Mvomero. Hayo yamesemwa na baadhi ya madiwani kutoka wilaya hiyo wakati wa mkutano wa baraza la madiwani, huku akitaja chanzo kikubwa cha migogoro ni halmashauri kushindwa kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika miundombinu ili wafugaji nao wapate sehemu ya malisho na sehemu za kunyweshea mifugo.
Shida ya migogoro ya wakulima na wafugaji Mvomero inatokana kabisa na wingi wa ng'ombe, mifugo iliyokuwepo. Na kwa maana hiyo kuna watu ambao wamewekeza Morogoro, wamewekeza mifugo. Licha ya kwamba wakati mwingine halmashauri nayo inaonekana kuna shida ya kutenga bajeti. Ingawaje mimi naamini kabisa kwa namna tulivyoongea itakuwa ilishaenda mpaka wizarani kwamba bajeti ya kutengeneza miundombinu ya mifugo kama vile malambo na sehemu ambayo unaweza ukatenga kwa malisho, lakini shida kubwa iliyopo Mvomero ni wingi wa mifugo.
Changamoto kubwa utaiona kwamba kila anayezungumzia tatizo hili la wakulima na wafugaji anazungumzia kwa upande mmoja wa wakulima bila kutambua kwamba shughuli za ufugaji na zenyewe ni shughuli halali, na watu hawa wafugaji wanategemea mifugo yao kama shughuli yao muhimu ya kiuchumi. Lakini kikubwa zaidi kwamba halmashauri imeshindwa kuwekeza kwa kiasi kikubwa katika miundombinu ya kuwezesha mazingira mazuri ya wafugaji wetu kukabiliana na changamoto hasa za kipindi cha ukame.
Siri kubwa hasa ya kuweza kukabiliana na hilo swala ilikuwa ni swala la kufanya matumizi bora ya ardhi. Zaidi ya vijiji 90 sasa hivi tumeshafanya matumizi bora ya ardhi, na vijiji vilivyobaki ndio tunaendelea kufanyia matumizi bora ya ardhi. Lakini kuna baadhi ya vijiji, kwa mfano kijiji cha Doma ambacho wenyewe walideclare kwamba katika kijiji chao kwanza ardhi yao ni ndogo, hawezi kuwa na eneo la kilimo pia wakawa na eneo la ufugaji. Lakini hilo eneo liko karibu na mbuga ya Mikumi. Kwa hiyo kunakuwa na wimbi la wafugaji ambao wanatoka hata jirani, wilaya za jirani kwenda kufugia katika maeneo hayo. Lakini tumeshachukua hatua, wale wafugaji ambao walikuwa wavamizi wote tumewapa notice 14, imeisha. Sasa tunaenda kufanya operation kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaondoka katika maeneo.